Naitwa Mwalimu Kasim Ndumbo, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri. Ya jana tarehe 23 wilaya yetu ya Mafia tuliweza kupata heshima ya kupokea Mwenge wa Uhuru 2023 ambao tuliukimbiza katika miradi yetu 14, na kwa kweli tunayo kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zoezi hili kwenda salama. Miradi mbalimbali ipo ambayo iliwekewa jiwe la msingi iliyozinduliwa, lakini na mingine pia ilifunguliwa na mingine ilitembelewa. Kwa mfano katika miradi ambayo iliyozinduliwa ni mradi wa mkopo wa 10% ni ile asilimia 4% ya vijana kule kijiji cha Jimbo. Vijana wale halmashauri tulikopesha milioni 20 kwa ajili ya kununua crusher. Hapo mwanzoni walikuwa wanavunja kokoto, lakini walikuwa wanavunja kokoto kwa kutumia mkono ambao takriban kwa wiki mzima walikuwa wanaweza kupata tani moja. Lakini kwa baada ya kuwakopesha milioni 20 ambayo ndani yake walipunguza hela kidogo, walienda kununua mashine ya crusher kwa milioni 14 na nyingine kujiendeleza katika kuisafirisha na mambo mengine. Sasa hivi wanao uwezo kwa saa moja kuvunja kokoto tani moja. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kuna utofauti mkubwa sana ambao kwanza kuokoa muda, pili kuongeza kipato, kwa sababu kipato ambacho walikuwa wanaweza kukipata kwa takriban wiki sasa wanaweza wakakipata ndani ya lisali moja. Kwa hiyo sisi kama halmashauri ya Mafia tunayo kila sababu ya kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwezesha sheria hii ya mikopo ya 10% na hivyo kuwafanya vijana kunufaika na kuwainua kiuchumi. Lakini sio hilo tu, sisi kama halmashauri tumetengeneza madawati 400 kwa mapato ya ndani yenye thamani ya shilingi milioni 40. Ikumbukwe shule zetu mpya tumejenga, lakini pia zilikuwa hazina thamani za madawati. Kwa hiyo tumeweza kutenga pesa zetu za mapato ya ndani na kuweza kutengeneza madawati hayo, na tunamshukuru kiongozi wa mbio za Mwenge ameyasifia na ameyakagua na ameyazindua. Kwa hiyo tunaona kabisa ile itapunguza changamoto za madawati kwa watoto wetu na hiyo kusoma wakiwa wamekaa katika mazingira mazuri. Lakini mbali na
Wa Mafia, kwa kweli tunawashukuru sana. Kama tulivyotangaziana pale awali, jana ilikuwa ni siku ya Mwenge wa Uhuru katika wilaya ya Mafia na tumeupokea. Wananchi wamejitokeza kwa wingi, na vile tunashukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumeweza kukamilisha zoezi lile kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na miradi yote kwa kweli imekubaliwa. Miradi imekubaliwa, ilikuwa ina viwango vizuri, na tunawashukuru pia wakimbiza mwenge wote wa kitaifa ambao wameshirikiana pamoja nasi kuanzia walipokuja mpaka asubuhi hii wanapoondoka. Kwa wananchi wa Mafia tunawashukuru sana. Mkesha ulikuwa mzuri, watu walishiriki kwa kiasi kikubwa, na kwa kweli tunawashukuru sana. Tulichowaomba kwa kweli wametekeleza na wameitendea haki wilaya ya Mafia. Tunawatakia kila laheri na Mungu aendelee kuijalia Mafia iendelee kukua na kuendelea kupata miradi mingine ya maendeleo ambayo itatoa taswira nzima ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunawashukuruni sana.
Wapenzi watazamaji wa YouTube channel yetu ya Haswa TV, nyuma yangu ni baadhi ya wananchi wa wilaya ya Mafia ambao wamehamasika katika kuja kuuaga Mwenge wa Uhuru. Mkikumbuka kwamba siku ya jana tarehe 23 mwezi wa 5 2023 ndio Mwenge wa Uhuru ulifika hapa kisiwani Mafia na ulitembelea miradi, na bahati nzuri miradi yote imepita, na Haswa TV tumeshuhudia na tumeshiriki katika msafara huo kwa kuhakikisha tunakimbiza Mwenge wa Uhuru katika mwaka huu wa 2023. Wapenzi watazamaji wa Haswa TV, endeleeni kuangalia Haswa TV. Kwa ufupi, mkesha ulikuwa mzuri, mwenge wananchi wamejitokeza kwa wingi kwa wingi, mwenge umefana na leo tumeuaga.